Tuko na shida sana.
Sasa mzee, umesema mko na shida. Huoni mkibadilisha na kuna viongozi wengine ambao ni wachanga, unaona kama kuna seneta wa Nairobi saizi amejitokeza na Edwin Sifuna anasema pia ifikapo mwaka wa 2027 atakuwa kwa debe. Alafu pia kuna opposition, kuna akina Matiang'i huku, kuna Riggy G huku, kuna viongozi wengine. Huoni kama watakuja kubadilisha nchi?
Nakwambia hivi, hata kama wataingia hii vile unaona tunafanyiwa, hawatakosa kutufanyia. Ile kitu tunaomba ni Mungu ashuke awabadilishe mioyo yao. Kwa maana wanapigania waongoze, wafanye vile roho zao inataka. Unanipata? Sio vile sisi tunataka. Wakishaingia roho zao vile itawaongoza ndio watatufanyia. Unanipata? Sasa Kenya tuko milioni, sio tuko milioni ngapi sisi wote? Rais anajua tuko wangapi. Kwa nini? Kama sisi ni anajua huko chini uongozi wanapewa kutoka huko chini na hao wana shida. Kwa nini asikue namba ya watu yote awekee akaunti, kila mtu aweze kusomesha mtoto yake, nama mtoto asihangaike, angalau milioni 1. Tuko milioni ngapi? Pesa ni ngapi ile mtu mmoja anaweka anafungia kwa nyumba, anakuja kutupatia wakati ya kupiga kura tuone ni mtu mzuri. Hiyo kupewa pesa ya wakati ya kupiga kura ama ya siasa ndio upende mtu. Kweli ni mtu unapenda ama ni pesa unapenda? Ni pesa. Ni pesa unapenda. Alafu unaenda kupiga kura, manake umechukua pesa ndio hapa kiapo unakula hiyo pesa ndio ukapige kura, sio huku chakua ile mtu mzuri. Umepikia pesa yako hiyo umekula ndio nalipa. Kwa hivyo tukichagua viongozi kwa kupewa pesa, hiyo ni sisi tunajiuza.
So kwako hakuna haja ya kubadilisha viongozi, ni wao wabadilishe jinsi wanavyoongoza.
Sasa hao wako mbele, wakikaa chini wasikisane, waseme tunaongoza hii nchi namna gani. Haiko tunasikia malalamiko hapa, tunasikia malalamiko hapa, turekebishe hii, watu waache kufinyika vile. Koti tunalipa na tukilipa hiyo koti, hata nini ukinunua kwa duka ni pesa imewekwa koti. Nini ukinunua iko koti. Unaona kila kitu na kila kona unahitajika kuingiza mkono na hauna unahisi kukopa ndio uishi. Hiyo ni kweli, haistahili.
Okay, asante sana kwa maoni yako. Ama kuna jambo la kumalizia?
Nikimalizia, mimi naomba Mheshimiwa Rais wetu Bwana Samuel President, naomba tafadhali atuone huruma sisi watu ya chini. Watu ya chini tunateseka sana, tunateseka sana. Na kusema kweli sisi tunajiweza kwa kufanya kazi na mikono yetu, atujengee mambawa kila kaunti iwekwe mambawa, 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 na watu wapewe maji, maji ipandishwe kwa milima, iteremke na pipe, watu walime, na ile mito ambayo inapita karibu ifungiwe, watu wakatiwe maji kutoka kwa mito walime na maji. Shida itaisha na tutaona hiyo ni uongozi mzuri. Asante.
Asante sana. And sasa hiyo ilikuwa ni maoni ya Wakenya ambao wanasema wanaongea kuhusiana na yale ambayo yanaendelea.